Naam, nimeweza kusogezea mbinu ya kuweza kufanya ili uweze kunyonya uume na uume uweze kutengeneza uteute ambao utaweza kufanya mwanaume aweze kupagawa zaidi kwa kutokana na raha ambayo ataweza kuipata wakati unapokuwa unamwandaa ili aweze kutengeneza uteute wakati anapokuwa anataka kufanya na wewe tendo la ndoa. Na ifahamike wazi kwamba wanaume wengi au wanawake wengi wamejikuta wakiwa hawajui namna gani ya kuweza kumfanya mwanaume aweze kutoa uteute wakati anapokuwa anataka kufanya tendo la ndoa, na baadhi ya wanawake wengi hawajui kwamba wanaume wanatoa uteute. Kwa hiyo ni vema zaidi kuweza kufahamu kwamba wanaume huwa wanatoa uteute endapo wakiwa wamepata hisia kali sana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hii ni mbinu mojawapo ambayo huwa inamfanya mwanaume asiweze kupata maradhi na wewe mwanamke usiweze kupata maradhi kutokana na ule uteute ambao unakuwa umefanya unapokuwa umetoka katika uume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba kuna mbinu ya kuweza kufanya ili mwanaume aweze kutengeneza uteute, na hali hiyo itafanya mwanaume au wewe mwanamke uweze kupata raha zaidi kutokana na ule uteute. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kufanya ni hakikisha umebana lips za mdomo, yani umebana meno kwa lips za mdomo, ili wakati unapokuwa unanyonya kichwa cha uboo, ili mwanaume asiweze kupata maumivu kutokana na yale meno. Kwa hiyo wakati unapokuwa unafanya hivyo, itamfanya mwanaume aweze kupagawa zaidi na pia aweze kupata hisia kali zaidi na aweze kutengeneza uteute ambao utaweza kufanya wakati anapokuwa anapitisha uume katika kisimi chako aweze kupakapaka ule uteute na ambao utaweza kufanya uweze kupagawa zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo muhimu sana kuweza kuifanya ili uweze kupagawa zaidi. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivi ili uweze kumpagawisha mume wako na pia yeye mwenyewe aweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa unafanya ujanja huo. Na pia jambo la msingi, kama unahitaji kuweza kupata video za style za mapenzi au kupata ushauri zaidi, basi ni vizuri zaidi kuweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini pia kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia ushauri zaidi pamoja na video za style za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kwa uliopo katika ndoa. Asante.